Sharti la passport katika uombaji wa Green Card Lottery. Wakati Green Card Lottery imeanzishwa, hakukuwa na kigezo kwamba lazima uwe na hati ya kusafiria, yaani passport, katika kuomba Green Card Lottery. Kuna miaka fulani katikati, mwanzoni ya mwaka 2019 20 kwenda hapo, walianzisha sharti kwamba lazima uwe na hati ya kusafiria, passport, yani passport number, expiration date na vitu vinginevyo. Ile ilipunguza watu wengi kuomba. Lile sharti lilishaondolewa tena. Hakuna sharti la kwamba lazima una hati ya kusafiria. Kwa hiyo sasa hivi lazima ukaombe bila hati ya kusafiria, hakuna hilo sharti. Kwa hiyo ile excuse iliyokuwa nayo kwamba bwana mimi siombi, bwana sina hati ya kusafiria, bwana huna ile pa kukimbilia, ni free online application, hakuna sharti ile pale, kwa hiyo kaombe. Kipindi cha nyuma unaweza labda mtu labda mwenye passport labda katika husband and wife, labda wife anayo passport au husband anayo, anaomba mmoja. Kwa sasa hivi kwa sababu ni kwamba hakuna hilo sharti, husband ukiomba apply kama main applicant, mweke your wife. Wife ukiomba mweke your husband, mnakuwa na two chances za kushinda. Mtoto ana miaka 17, 18, 19, 20, japokuwa umweka kama ni mtoto wako, lakini yule mtoto na yeye aombe kama main applicant vile vile. Sharti lililoko ni picha, passport photo, sio passport travel document, sio hati ya kusafiria. No, passport inayotakiwa ni picha, digital photo ambayo inaendana na vigezo vya kupewa visa ya Marekani. Kwa hiyo hakuna sharti la passport, hivyo inabidi uombe. Tumia watu wengine na wenyewe waombe. Hakikisha tu kwamba yule anaenda kuomba anakuwa na picha inayotakiwa yenye vigezo, ila hata kusafiriwa za kusafiria travel document, passport haihitajiki. Hivyo miaka ya sasa hivi applicants wanaomba 20, 24, 25 million people. Wanavyoomba usiogope kwamba mimi si ndio shinda. Mungu akitaka wewe ushinde, hata ukiomba watu 1 billion utakuwa ni mshindi mmoja, utakuwa ni mshindi. Kumbuka kombe la dunia nchi ziko zaidi ya 200, anatakiwa mshindi huyu mmoja, lakini kila nchi inaanza kuanzia Tanzania, Kenya zinaanza kucheza kundi gani, zinaanza kucheza huko mpaka kufika kwenye kombe la dunia, timu 32 zinakutana mpaka kupatikana bingwa wa World Cup ni nani. Kwa usiogope kwa sababu labda wanataka watu wachache. Hii ni bahati nasibu. Mungu akitaka wewe ushinde, utashinda. Kwa hiyo omba, kama una mke, una mme, muweke na yeye, na kama una mtoto mwenye miaka 17, 18, 19, 20, na yeye ataomba kama main applicant. Akishafika miaka 21 hataki kuwekwa kama mtoto, atajiombea kama yeye, hahitaji kuwa na passport, travel document kuweza kuomba na kuweza kupata green card by lottery. Ila ukishashinda sasa, ili kujaza fomu ya visa, ukishinda ndio utakuwa una passport, kwa sababu hawezi kupigia visa kwenye kiganja cha mkono, itapigwa kwenye passport. Hiyo ni mpaka ushinde. Ila kuomba hakuna passport. Passport ni baada ya kushinda kujaza fomu ya visa.